Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana kwa channel hii ya XPTV. Natumai ndugu yangu au dada yangu, popote unapotazama channel hii umeweza kuhit your subscribe button. Unaweza pia gusa kengele ili upate kuwa notified wakati wowote tunapokuja online. Na vile vile kama una simu yako ya aina ya Android, basi unaweza kutumia link ya kuipata kwa Google Play Store, kwa sababu tuna application ya XPTV kwa Google Play Store na unaweza tumia hiyo link ya kuweza kuipata kwa Google Play. Na vile vile kazi hii ina gharama nyingi, tuna gharama nyingi ambazo zinawezesha kazi hii kuweza kuendelea kupatikana live, kuenda katika masafari mbalimbali na kuweza pia kufanya kazi hii. Kuna gharama inayohusika na gharama kubwa kuwafikishia wasiokuwa Waislamu kalma ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, popote unapotupata na ungependa kuchangia kazi hii au kuwa sehemu ya kazi hii, basi fuata hayo mawasiliano ambayo nimekuwekea hapo chini, yataweza kusaidia kuweza kusupport kazi hii ya Daawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na angalia hiyo video na uitazame hadi mwisho.
Nirudishia katikati microphone.
Kutoka
4:20.
4:20.
Taratibu.
Maandiko inasema, basi Musa akamchukua mkewe
Inasemaje? Basi Musa akamchukua mkewe na wanawe
na wanawe na kuwapandisha juu ya punda,
na kuwapandisha juu ya punda,
naye akarudi mara nchi ya Misri.
naye akarudi mpaka nchi ya Misri. Huyu ni Musa na wanawe. Endelea.
Na Musa akaichukua ile fimbo ya Mungu
Na Musa akaichukua ile fimbo ya Mungu, mpatie ndugu yake. Mpe kwanza pasta wenu. Musa anaichukua fimbo ya nani?
Ya Mungu.
Safi. Unamwamini Musa?
Namjua Musa.
Safi, mpatie pasta, endelee.
Mstari wa 21.
Naam.
Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri,
Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, angalia,
angalia, ukazifanye mbele ya Farao zile ajabu
ukazifanye mbele za Farao zile ajabu
zote nilizozitia mikononi mwako, lakini nitaufanya mgumu moyo wake,
safi, lakini nitaufanya moyo wake mgumu, sawa,
naye hatawapa ruhusa hao watu waende zao.
naye hatawapa ruhusa hao watu waende zao. Huyo ni Farao akawakatalia, sawa.
Ndio 22.
Naam.
Nawe umwambie Farao,
Naye amwambie Farao, sikiliza mpaka, angalia, naye amwambie Farao, Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu,
Israeli ni mwanangu, mimi
mimi mzaliwa wa kwanza wangu.
Israeli ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Yesu namba ngapi?
Nami nimekuambia.
Sikiliza sasa, simamia hapo. Yesu namba ngapi?
Nitajibu hivi: Israeli ni taifa, si kwamba ni mtu mmoja.
Nani?
Israeli ni taifa linalotokana na Yakobo.
Yesu maandiko. Yakobo namjua?
Yakobo namjua.
Hakuna wana wa Israeli na wajua.
Hapo alikuwa na wana 12
Kabila 12 na wana Israeli nani?
wa Israeli. Waisraeli ni Yakobo.
Sawa. Moja moja Mathayo basi. Nikumbukia kidogo tu.
Moja moja Mathayo.
Kitabu ni cha ukoo wa Yesu Kristo,
Ukoo wa Yesu Kristo mwana wa nini?
mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, si mwana wa Mungu.
Si mwana wa nani? Wacha sasa basi tufunge hiyo chapter hivi na kupatia dakika naanza sasa na wewe kidogo tu. Tafadhali wacha tuweze kuwapatia mapasta wetu muda ili waweze kuhubiri. Unajua hapa tumechanganyika, sawa? Kuna Wakristo na Waislamu. Simekuwa ni pasta, msije nikakunyima haki ukasema nilikukazia. Basi nakupa muda wa dakika 10, dakika 10, na zikigonga 10
Please, wacha niulize, nilikuja kama mmeshaanza mada.
na mada ni hivi: Yesu mwana wa Mungu. Sawa, basi fanya hivi.
Sote
Sikiliza muhimu, mwalimu wangu yule ni mwalimu wangu, lazima nipate sheria yake.
yes.
Amesema chagua yako. Sikiliza, sitaki nikubadilishe mawazo yako, chagua mada yako.
Bado hiyo ndio mada, kwa sababu tulikuwa tukiongelea wakati ule na muda ukatupa kisogo.
Sawa.
Haya,
Naam, hawa watu waendelee tuna mada Yesu Mungu. Hiyo microphone wacha hapo kuja huko. Nimekupa dakika 10. Shehe wangu niangalilie kwa saa yako dakika 10 inshallah kwa ajili ya muda.
Iko saa 10:30.
Saa 10:30 kuingia saa 10:42 sasa nakuwa nimekukata muda. Sawa? Sawa. Mada ni hivi, mtu yeyote ambaye ako huko, Yesu mwana wa Mungu ama Waislamu nakubali kuwa Yesu ni mwana wa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka tukaweze kujua Yesu ni mwana wa Mungu au si mwana wa Mungu.
Eh. Yeah.
Kwanza nataka nianze ya kwamba majina yangu ni Chris Nyongesa ama kijinsi utamwita Apostle.
Oh, sawa. Yeah. Sawa.
Napenda Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yeye ndiye amenilinda, yeye ndiye ameniokoa. Ninao ujasiri ninaposimama hapa kwa sababu najua ya kwamba yeye ako pamoja nami na yeye ndiye huniongoza kila mara katika jina la Yesu Kristo.
Wewe mwingine anataka achukuliwe tu sana.
Kwa hivyo nataka tusome katika kitabu cha Yohana 3:16 kile kitabu.
Yohana 3:16 inasema,
Yes.
kwa maana jinsi hii. Yohana 3:16 Yohana inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Inasema nini? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwanawe, ili kila mtu amwamini
ili kila mtu anayemwamini
asipotee bali awe na uzima wa milele.
hatapotea bali atakuwa na uzima wa milele. Achia pale kwanza. Biblia inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu kisha akamtoa mwanawe wa pekee, ya kwamba ili yeyote, mimi na wewe tutakapomwamini tutakuwa na uzima wa milele. Sisi hapa tunajua kwamba tunapomwamini Kristo ambaye tulipewa na Mungu tunakuwa na uzima wa milele, kwa sababu huyu Yesu ndiye njia itakayotufikisha kwa Baba. Huyu Yesu ndiye anayetuponya, huyu Yesu ndiye anayetuokoa, huyu Yesu ndiye anayetufungua, huyu Yesu ndiye amefanya tunapumua wakati huu, na huyu Yesu ndiye njia ambayo itatufikisha kwa Baba. Sasa ndipo Isa alipouliza, Yesu si mwana wa Mungu? Nataka mniambie vizuri kwa Korani, Yesu alikuwa ama Isa alikuwa ni mwana wa nani? Na mtakapo niambia hiyo, mniambie na Muhammad naye alikuwa ni mwana wa nani? Hapo ndipo tutajua ukweli na tutakubali kufuata kama ni ukweli umepatikana mahali pale. Lakini jambo moja nataka niwaambie watu wa Kristo ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima wa milele. Maana Bwana hangekupa Yesu aje akufe msalabani, aje akateseke, aje akatemewe mate, ni kwa ajili yetu sisi hatungeweza kusamehewa, lakini Bwana akaona ni vyema tukaweza kusamehewa kwa kumtuma mwanawe wa kipekee ambaye ni Yesu Kristo. So wapendwa, huyu Yesu hakukuja bure. Huyu Yesu hakuzaliwa kikawaida. Huyu Yesu, Maria hakupokea mimba ya kawaida. Hiyo mimba ilikuwa ina Roho Mtakatifu, na Bwana alikuwa amekusudia ni kwa sababu ya dhambi yangu na dhambi yako ambayo tuliitenda, ili Yesu aje na akaweza kutuokoa sisi. Naomba msomaji anisomee katika kitabu cha Warumi mlango wa 6.
Ndio Warumi 6.
Warumi 6 anzia penyewe inasema nini?
Ndio anzia penyewe. Warumi 6:1 inasema,
Warumi 6 kuanzia mstari wake wa kwanza inasema, Paulo anasema, anaambia Waroma, tuseme nini basi?
Nini basi? Tudumu katika dhambi
Je, Paulo anauliza Waroma, je, tudumu katika dhambi
ili neema izidi kuwa nyingi?
ili neema izidi kuwa nyingi?
Hasha!
Oh, la hasha!
Sisi tuliofia
Sisi tuliofia
dhambi tusije tena katika dhambi.
Paulo anasema sisi tulifia dhambi. Yaani Yesu Kristo alichukua mizigo yetu, ama nini? Sielewi Kiswahili, rudi hapo tena msomaji.
Anasema hasha,
Anasema nini? La hasha! Paulo mwenyewe anasema hatutadumu katika dhambi, la hasha.
sisi tuliofia dhambi
Sisi tulioifia dhambi, yaani kuna yule ambaye alitufia sisi, ile usherati tunayoifanya hiyo, kuna yule ambaye alitufia, ni kwa sababu ya uasherati ukaondolewe. Ulevi tunaolewa katika mji huu ni Yesu Kristo alitufia ili sisi tusiendelee kulewa. So wakati wewe unadumu katika dhambi, ujue ya kwamba unamrudisha Kristo msalabani, ili hali yeye aliweza kutufia hiyo dhambi. Somebody shout amen. Endelea.
tusije tena katika dhambi,
Paulo rudia tena.
tusije tena,
Tusije.
tusije tena.
Rudia alipotufia.
Anasema alituhofia, alituhofia, alituhofia
Paulo anasema alitufia,
aliyoifia
aliyoifia, yes.
dhambi, tusije tena katika dhambi.
Kuna yule ambaye alitufia dhambi ili tusiingie katika dhambi tena. So kwa nini sisi tunaingia katika dhambi ilhali kuna Yesu Kristo ambaye alitufia? Ni kwa sababu ya dhambi tulizo nazo tuweze kuendelea. Endelea msomaji.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote
Paulo anasema mfahamu ya kwamba sisi zote,
tuliobatizwa katika Kristo,
sikiza hiyo, tuliobatizwa katika Kristo,
katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake.
tulibatizwa. Kuna Waislamu walikuwa wanakataa kwamba Yesu hakukufa. Haleluya! Sasa tunataka kieleweke. Rudia tena hiyo.
Inasema
Wakasema ngoja kwanza, wakasema ya kwamba na hata kama Yesu alikufa, alikufa kwa dhambi zake. Na hapo Paulo ametuambia kwamba alitufia dhambi zetu ili sisi tukasamehewe. Wakristo mlio hapa na Waislamu mlio hapa, mpate kusadiki Injili, maana Injili inayohubiria hii ni Injili ya kweli, ndiyo Injili itakayofikisha katika ufalme wa Mungu. Endelea msomaji.
inasema mstari wa 4 inasema
Inasema nini? Inasema nini msomaji?
basi tulizikwa
Walikuwa wanakataa kwamba Yesu hakuzikwa na akafufuka. Paulo anasema basi
pamoja naye
tulizikwa pamoja na Yesu kwa njia ya ubatizo
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
katika Yesu alikufa na hakukufa. Rudia tena. Walimu wamesema hakukufa na maandiko yanasema alikufa. Turudie tena hapo msomaji mzuri. Ili wakaweze kupokea Injili. Injili ni neno wapendwa. Waislamu mtakapokiri hii Yesu siku moja, ndipo mtajua utamu wa Biblia.
Anasema basi tulizikwa naye kwa njia ya ubatizo katika
Anasema nini? Paulo anasema tulizikwa naye katika njia ya ubatizo,
mauti yake,
katika mauti yake, vile ambavyo alikufa,
kusudi kama
kusudi kama
alivyofufuka katika wafu
alivyofufuka katika wafu
kwa njia ya utukufu wa Baba,
kwa njia ya utukufu wa Baba naye ni Mungu, vivyo hivyo
vivyo hivyo na sisi tuenende
vivyo hivyo na sisi tuenende
katika upya wa uzima.
katika upya wa uzima. Pale msomaji. Wapendwa, Paulo anathibitisha ya kwamba Yesu Kristo alitufia msalabani.
Msalabani ili sisi tuweze kusamehewa dhambi. Alikufia msalabani ili sisi tuache usherati. Alikufia msalabani ili sisi tusidumu katika dhambi, tuepukane na uovu na tuenende vile ambavyo Yesu Kristo anataka. So nataka Waislamu wanapokuja mahali hapa waweze kutuelezea huyu Yesu alikufa, huyu Yesu alizikwa na huyu Yesu alifufuka. Nimeona mwalimu wao hapo mkubwa anakataa hiyo. Sasa tunataka kieleweke vizuri, huyu Yesu alikufa, huyu Yesu alifufuliwa siku ya tatu, na walikuwa wanasema na hata yeye si mwana wa Mungu, watuambie kwa hakika yeye alikuwa ni mwana wa nani, ili tuweze kueleweka. Na kama watakubali na Wakenya, tuko tayari kuwabatiza. Muda wangu umenipa kisogo.
Bado dakika moja tu.
Bado pamoja.
Imeisha. Amesema imeisha. Anasema imeisha, naona iko na 42.
Naam. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Lakini wakati mwingine wakati mwingine mwalimu wangu sikiliza huku kwanza.
Naam.
Wakati mwingine umekumbuka wakati tukiwa watoto, wakikutuma neno niletee chumvi, wakikwambia neno niletee chumvi, wewe unaleta sukari, unakula kidogo na unarudi huko tena, alafu akunyime hiyo sukari, hiyo chumvi.
Ndio.
Sasa nilimuuliza uko na mada ama hauna? Akakataa. Kurudi hapo amekuja Yesu kufa msalabani. Sio wangu kuja uendelee hapo hapo, usiruke ndani ya mada yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale waliobahatika kuwa Waislamu, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa nanyi.
Kataa kujibu.
Yaani mimi najua kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutujalia neema hii ya Uislamu na kutujalia kuwa katika dini ambayo hatukarabati karabati kama ingine inavyokarabatiwa hapa tukiona. Yaani sasa mwenzako kaanza kusema Yesu mwana wa Mungu, mwenyekiti akakuuliza uko na somo ungependa kutoa au ni hii hii? Ukasema utaendelea kwa hiyo ya mwana wa Mungu. Na kabla utoke hapo unasema unataka Waislamu wakuambie Yesu ni mtoto wa nani? Mtoto wa Mariamu. Nishakujibu. Yaani wewe hujui ni mtoto wa nani? Msemaji, hebu hii andiko alitoa, hebu chukua hiyo Biblia, hii andiko ulikuwa unasoma ya mwisho, sitaki utoke hapo.
Naam.
Kwa hivyo soma hiyo inataka kwa Biblia, Marko 6:3.
Marko 6:3.
Nikujibu kwanza huko katika mada, alafu nikufuate huko nje ya mada kwenye ulienda.
Marko 6:3 inasema Marko 6:3. Ndio hiyo nimeipata mwalimu. Marko 6:3 inasema
Inasemaje?
inasema huyu si yule seremala mwana wa Mariamu.
Biblia inasema ni mwana wa Mariamu. Sasa wewe kama hujui ni mwana wa Mariamu na Biblia unahubiri nayo, hata kesho utakuwa nao kanisani. Hii andiko ulikuwa hujui pasta, mpaka Muislamu akuja akufundishe. Mimi nakujibu au nilisikia vibaya? Ameuliza, nataka kujua Waislamu wanasema Yesu mtoto wa nani? Biblia inasema Yesu mtoto wa Mariamu.
Hata malaika alikuja kwa Mariamu.
Na mimi pia nasema ni mtoto wa Mariamu, na Qur'ani nasema ni mwana wa Mariamu. Yohana 3:16. Soma hiyo andiko.
Yohana 3:16
Kwa dakika zangu 10 ukichomoza mimi namalizia tu.
inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Sasa ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Eh? Ah, niko sawa tu.
Imesema alitoa mwanawe wa pekee. Hii swali nishauliza, niliuliza kule chini, nimeuliza kila mahali napoenda. Huyu mwana Mungu wa pekee ni nani? Kwa hiyo hapo hajataja jina. Na wewe pasta hukuandika Biblia, usituandikie hapo kwa mdomo. Usiweke hapo jina ambayo haijawekwa. Kama ni watoto wa Mungu kwa Biblia nishasema wako wengi tu, hata wajukuu wako. Sio watoto peke yake. Na huyu anayetajwa hapa ni mwana Mungu wa pekee.
Na hiyo ndio iliyokuwa mada. Na nikisema kwamba huyo mtoto mimi simjui jina kwa sababu hayupo, hata Yesu mwenyewe pia hamjui. Kama angemjua angesema ni yeye. Ukiuliza Daudi atakwambia mimi ndio huyo. Ukiuliza Ibrahimu anasema ni mimi.
Ni mimi.
Ukiuliza Israeli anasema ni mimi. Ukiuliza wale walio watoto wa wanadamu watasema ni hao. Sasa wewe usiweke hapo jina.
Ukiuliza wapatanishi
Na hata ukiuliza pasta na Wakristo watasema ni hao. Sasa mtoto wa Mungu ni nani? Hebu nisome kwanza ile andiko ya mwisho ile alikuwa amesoma, alafu nirudi katika mada. Kwa sababu hapa nimeona ndio pasta amekolea kabisa. Akaona hapa ndio mpaka nikaona roho ni karibu anashuka.
Amesoma Rumi 6.
Hivi mtume nakuuliza, huyu roho alikuwa ameshuka hapa ni wa huku mlimani au ni wa Roho Mtakatifu? Si wa hii mlima yenu hapa, si wa hapo pangoni.
Rumi 6:1 inasema tuseme nini basi?
Inasemaje? Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa na nyingi.
Tudumu katika dhambi? Paulo anauliza tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwepo? Endelea.
Hasha,
Asha, haifai kudumu katika dhambi kwa sababu unategemea neema ya Mungu.
sisi tulioifia dhambi,
Sisi tuliofanyaje? Wakina nani hao wanakufa? Sasa wewe umetoa andiko hili ukawa unasema Yesu alikufa. Hapa kuna neno inasema sisi tuliofia dhambi. Sio mimi nasema andiko. Hao waliokufa hao ni wale wako Shakahola au gani? Kwa sababu hapa ni wengi. Wewe unasema Yesu ndio kafa. Andiko nasema sisi tuliofia dhambi. Hao waliokufia dhambi wakina nani? Sio Yesu. Endelea. Hiyo ndio mimi najua tu. Yesu ni mmoja, hao ni wengi. Endelea.
tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu?
Unasikia hao waliokufia dhambi hao wanajitambulisha ni wale waliobatizwa katika Yesu. Yesu hakuwabatiza, wenyewe wajibatiza katika nani? Yesu.
Yes.
Kisha wakakufia nini? Dhambi. Hapo Yesu anaingilia wapi ndugu yangu? Endelea.
Tulibatizwa katika mauti yake.
Mlibatizwa katika mauti yake. Haijataja. Haijataja. Wacha iendelee tutajua. Wacha iendelee tutajua.
Inasema ya 4, mstari wa 4 inasema basi tulizikwa pamoja naye.
Teremka, teremka, teremka hapo hapo.
Mstari wa 4 inasema basi tulizikwa pamoja naye, walizikwa pamoja naye.
Walifanyaje? Wewe ulikuwa kaburini na Yesu. Wewe mtume ulikuwa kaburini na Yesu. Na walizeni nalo.
Pastor, shehe, tafadhali. Pastor, naomba utulie. Safi. Na nitakupatia dakika zako. Unajua unachezea kwa zake, watu wengine hawamuelewi. Wewe ukishangilia utakuja ushangilie kwa dakika zako 5, because sasa unamharibia muda. Huyo ni mwalimu anafunza, kuna watu wanaandika upande mwingine. Sawa sawa.
Inasema
Na mwenyekiti, ngoja nilikuwa namtumia kama blackboard. Na hiyo kelele yake. Mimi hapa nilikuwa nichokaa, yeye alikuwa amekuwa blackboard.
sasa, inasema
Alafu nyinyi wengine hao wengine darasa, lakini huyu mwalimu ndio chokaa. Huyu anayesoma hapa. Twende kazi msomaji.
basi tulizikwa pamoja naye.
Hapa andiko pasta ametoa inasema walizikwa pamoja na Yesu. Na waulizeni huyu hapa Sang'alo mnamuita mtume. Na waulizeni kaburi la mtume wenu huyu na Yesu hapa Sang'alo iko wapi? Kwa sababu alizikwa na Yesu. Kuna mtu anajua penye iko? Mnionyeshe hiyo kaburi. Au mwenyekiti umesikiaje? Walizikwa na nani? Huyu mtume ndio katoa. Sasa ni mtume hapa Sang'alo. Ndio nawauliza hawa watu wa Sang'alo, mniambie hiyo kaburi ya mtume wenu na Yesu hapa Sang'alo iko wapi? Au ni ile pango huku juu? Alafu ya mwenyewe yuko hai na mwenye mlikufa na yeye yuko wapi?
Endelea na andiko msomaji.
Kwa njia ya ubatizo wa mauti yake.
Kwa njia ya ubatizo wa mauti wake. Na nyinyi mkibatiza muuani, mnaenda kuweka watu kwa maji. Na hapa ubatizo unaotoa inasema ni ya mauti. Au ndio ile ya Shakahola. Unajua tunaweza kuwa tunamlaumu Mackenzie bure. Kuna maandiko mengine hapa naanza kumuelewa Mackenzie sasa. Naanza kumuelewa. Endelea na andiko.
Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo nasi tuenende katika upya wa uzima. Alifikia hapo
Alifikia hapo. Sasa sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hivyo hapa kwa mujibu wa hili andiko, tukimwona huyu mtume tujue amefufuka huyu, na ako katika upya wa uzima, kwa sababu alikufa na nani?
Na Yesu.
Sasa hivi tukimuona tujue huyu ni the living dead au the risen dead. Najua nilisoma primary kitambo ile walikuwa wanataka the living dead, wale watu waliokufa karibuni au waliokufa kitambo. Dakika mbili. Kwa hizi dakika mbili mimi nasema kitu kimoja. Kama Yesu kweli angekuwa ametumwa na Mungu afe hapa duniani kwa ajili ya dhambi ya yeyote, tena angekuwa ametumwa na Mungu kama mtoto wake. Mwalimu aliyetangulia alikuwa anasema kati ya mama na baba anayejua mtoto vizuri ni nani? Mama yake Yesu angejua baba ya mtoto ni nani? Ni Mungu. Na kisha kungekuwa na mahali ambapo Mungu angesema anamtuma Yesu aje afe kwa ajili ya dhambi zetu, lakini kwa sababu haya maneno yote mawili hakuna, Yesu anasemaje? 8:21 Yohana. Wewe mtume, wacha kuniangalia mimi sikukubatiza.
8:21 Yohana. 8:21 Yohana inasema, basi akawaambia tena,
Basi akawaambia tena, mimi naondoka,
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
nanyi mtanitafuta.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Sasa kama Yesu alikuwa amekuja kukufia dhambi za watu, hii andiko isingekuwa kwa Biblia, kwa sababu hao wanaowaambia watakufa katika dhambi yao, alikuwa amesahau kwamba ametumwa afe kwa ajili ya dhambi ya hao watu. Kama ingekuwa kaja kwa ajili ya kufa kwa ajili ya dhambi zao, hao watu anawaona mwenyewe, yuko nao kila siku, anawaambia mtakufa katika dhambi yenu. Watu wa Sanyalo ambao hawakuwepo siku hiyo, mnaamini kwamba nyinyi hakuwaona, amewakufia dhambi zenu. Na wale walikuwa nao waliomuona, aliyewahubiria, anawaambia mnakufa kwa dhambi zenu. Isipokuwa Sanyalo, Mtume anawaambia Yesu anakufia dhambi zenu. Na ndio juzi nikakuuliza nani alikupa utume, ukakosa kunijibu. Hiyo ni mada ya siku ingine. Kama ulitoa mtume huko kwa hiyo mlima, hata mimi nilikuwa huko juzi. Sasa nishakuwa kama mtume kadogo hapa. Hiyo itakuwa sio sawa. Na naona muda wangu umeisha. Acha nitakumalizia huko kwingine kwa summary inshallah.
Naam. Shehe wangu umepambana vizuri. Mashallah. Walimu wote walikuwa wanafunza kama wewe, kila mtu angepata elimu kabisa. Sasa nakupa dakika 5. Ama wacha nimpe mwenzako dakika 10 na yeye. Kwa haraka haraka dakika 10. Naomba tuambie huku mmoja amekuja Yesu mwana wa Mungu, mwingine akakuja Yesu ametufia dhambi. Tutacheza nao vile watakuja. Ukisema nipige kona, mimi nitakuja nipige penalty, sawa?
Asante sana, asante sana wasikilizaji wote. Kwa hiyo ni wakati mwema tunataka kubainisha kutoka maandiko matakatifu kwamba je, Yesu alitoka kwa Mungu ama alitoka wapi? Je, Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu? Kwa hiyo tunapoangalia katika uzao wa Yesu, Yesu anatoka katika uzao wa Daudi. Wakati Israeli, baba wa wana wa Israeli alipokuwa anawabariki, wakati alipokuwa anataka kufa, akambarikia Yuda akasema kwamba, unasema soma kitabu cha Mwanzo 49 fungu kuanzia fungu la 8.
Mwanzo 49.
Mwanzo 49 kuanzia mstari wa 8 tuone. Tunajua Yuda alikuwa mtoto namba 4 wa Israeli.
49:8 inasema Yuda ndugu zako watakatifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuamini, watakuinamia.
Aha. Naam. Naam.
Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo. Mwanangu,
Naam.
umepanda aliyeinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha?
Naam.
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye kumiliki, ambaye mataifa watamtii.
Naam. Anawachia hapo. Sasa tunaanza kuangalia kwamba wakati Israeli anapobarikiwa watoto wake 12, kila mtoto alikuwa anampatia mibaraka yake. Hivyo anapofika kwa Yuda, hapo ndipo Yesu, ule ndio uzao wa Yesu unafanya namna gani unatokea pale, kwa sababu unapoangalia katika kitabu cha fungua katika kitabu cha Wagalatia sasa, kwa sababu kuna mtume hapa amesema kwamba tunapata maandiko ya Paulo. Paulo alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wagalatia ngapi?
Wagalatia 4 kuanzia fungu la 21 inasema namna gani?
Wagalatia 4:21 inasema, niambieni nyinyi mtakaokuwa chini ya sheria, je, hamsikii sheria?
Inasema nini?
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Andikwa. Alafu naam.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi.
Kwa mwili simamia pale. Ni nani aliyekusalia kwa mwili? Ni Ishmaeli, alafu tutakuwa na Isaka aliyezaliwa kwa ahadi. Ni kwa sababu Mungu alipokuja kwa Ibrahimu akamwambia kwamba Sara atakusalia, alikuwa alimwahidi, lakini Ishmaeli hajaahidiwa kweli. Amina. Unaposoma unaendelea.
Ndiyo inaendelea. Mambo haya husema kwa mfano, kwa kuwa hawa ndiyo kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
Ni agano la Mwenyezi Mungu. Alafu Hajiri.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Alafu Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Je, ni utumwa ama ni ahadi? Endelea kusoma mjomba.
Inasema ulioko Arabuni. Ulioko Arabuni umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa unatumika pamoja na watoto.
Endelea fungu la sasa.
Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Niendelee.
Endelea.
Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliye tasa, unayezaa,
Kuja, kuja.
pasa sauti uliye, wewe usiye na uchungu, maana watoto wake aliyeachwa peke yake ni wengi kuliko huyu aliye na mume.
Kuja hapa. Kuja. Kuja.
Wachia hapo. Sasa tunapotazama tunaangalia uzao wa Yesu unatoka katika Ibrahimu. Ibrahimu ndiye baba yetu. Alafu anatoka katika uzao gani? Kuna mtoto wa ahadi ambaye ni Isaka, na kukakuwa na mtoto wa mtume ambaye ni Hajiri. Alifukuzwa ama hakufukuzwa? Alitengwa kando. Ni kwa sababu gani? Haya maagano haya yashiriki katika mibaraka ambayo mtoto wa ahadi aliahidiwa. Akafanya namna gani? Akatenga kwanza. Sasa tunapoangalia uzao wa Kristo unatoka katika uzao nani? Wa Isaka, anakuja kwa Yakobo, hivyo hivyo mpaka uzao unaenda. Sasa ndiposa Yakobo anapobarikiwa, ndio maana Yesu anaitwa Simba wa Yuda. Uliposoma katika kile Mwanzo 49. Sasa Yesu anapokuja, unaposoma katika kitabu cha Isaya 53, unaona kwamba sasa ni nabii anayesema.
Isaya
Kwanza soma Isaya 7:14 inasema namna gani?
7:14 ya Isaya inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Inasemaje? Emmanuel. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo sasa inakuja kudhihirika kwamba Mungu mwenyewe atatoa ishara, naye atamtuma bikira, atachukua mimba, atamzaa mwana na jina lake itakuwa namna gani? Itaitwa Emmanuel. Nataka angalia katika kitabu cha Mathayo 1 tuone sasa inathibitika Yesu alitoka kwa Mwenyezi Mungu ama alitoka wapi?
Mathayo 1
Mathayo 1 soma fungu la hapo unapoanzia fungu la 13, tuanzie 13 uone. Unaangalia uzao wa Yesu jinsi anavyokuja kuzaliwa.
17 inasema, basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14.
Naam.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alikuwa ameposwa na Yusufu.
Soma hapo. Naam. Naam.
Kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Naam. Naam.
Niendelee.
Endelea mpaka 23.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Naam.
Basi alipokuwa akisafiri kwa hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Naam. Naam. Naam.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Imanueli.
Emmanueli.
Maana yake utamwita jina lake Imanueli, maana yeye ndiye
Emmanueli maana yake
maana yake Mungu,
iko
maana yake Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja na nasi ni wanadamu. Mungu alishuka kutoka mbinguni, ndio maana nabii Isaya anapotabiri kwamba bikira atachukua mimba. Isaya nabii wa Mungu ama si nabii? Na wauliza nini? Ni nabii. Anapotabiri kwamba bikira atachukua mimba na huyo atakayezaliwa ataitwa Emmanuel. Maana yake Mungu atashuka kutoka mbinguni kuja kukaa pamoja na nani? Kukaa pamoja na wanadamu katika njia ya mwili. Sasa kwa hivyo Yesu alitoka kwa Mwenyezi Mungu akaja. Mungu mwenyewe alishuka akajifanyisha kuwa katika mwili. Unaona? Sasa unapoangalia Emmanuel ni Mungu yu pamoja na wanadamu. Ni kwa sababu Mungu mwenyewe angeshuka na utukufu wake mwenyewe, nani angesimama mbele yake? Sasa hivyo Yesu anazaliwa katika uzao wa Daudi. Na je, Ishmaeli naye uzao wake ni akina nani basi? Uzao wa Ishmaeli ni watu ambao ni watumwa, lakini Yesu, kadri Yesu alivyokuja katika ulimwengu huu, alikuja kuwa kipatanishi, kupatanisha pande zote mbili, kwa sababu mwanadamu alipoanguka katika dhambi, kufanya gani? Akatengwa na uso wa Mwenyezi Mungu. Mungu alimpa dhambi akakufa. Sasa hivyo Yesu alipokuja akawa kipatanishi, anapatanisha sisi na Mungu mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu ambaye wewe, kwa mfano mtoto wako amekosa, si ndio? Wewe ni wa haki, unaweza useme kwamba wacha mimi kupata huyu mtoto afanye madhambi, mwenyewe wacha afanye madhambi, mwenyewe afanye madhambi, isimame kwa niaba yake. Ni mtu wa haki peke yake anaweza kutetea mtu ambaye amekosa. Mtu wa dhambi hawezi kumtetea mtu ambaye amekosa, wa dhambi hawezi kumtetea mtu wa dhambi. Ni wakati atakayesimama kwamba kwa niaba ya huyu wacha nifanye namna gani, nikapata kusimama mahali pake. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu. Unapoangalia ile katika kitabu cha Yohana 3 unapoanzia fungu la kwanza nilielezea kwamba Yesu alikuwa nani? Alikuwa nani huyu? Alikuwa aliyemwendea Yesu usiku alikuwa nani? Alikuwa si Yesu akaanza kumuuliza nitafanyaje?
Abdul, Abdul,
Ndiposa Yesu anamwambia kwamba mimi nilitoka mbinguni, kwamba Mungu alinituma na sasa Mungu anapotoka mbinguni alikuja akafanyika mwili.
our organizer. Nilikuwa nimebakisha watu wachache tu, watu wachache tu.
Sana basta.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wallahi billahi, ingekuwa kama Uislamu unaleta dosari kama hizi, hatungekuwa Waislamu. Ukiulizwa mbuzi unaleta panya, ukiulizwa panya unaleta sungura. Huku Yesu mwana wa Mungu, huku amekuja mwana wa ahadi. Shehe wangu na uzito, lakini wewe ni mwalimu, najua utacheza vile unacheza. Nimekwambia wewe unacheza upande wote, unacheza midfielder, unacheza striker, unacheza hata defense, hata wewe mwenyewe ball liner. Pambana bado.
Bado naweza kuwa referee kwa mechi hiyo hiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wote ambao mnanisikiza na mjabahatika kuwa Waislamu, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa nanyi.
Iwe nawe pia.
Yaani nakwambia hii sasa, hata nikufunze Kiarabu kidogo. Kama maneno mengine ya Kiarabu unaweza kukosa kujua, lakini usishindwe kujua. Kuna kitu huwa tunasema kama wewe ni mwalimu wa kutegemewa, majibu yake tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilayhi raji'un.
Maana yake hakika tumetoka kwa Mungu na kwake tutarejea. Wewe ndio mwalimu wa kutegemewa hapa. Sasa hiyo kanisa yako niwachie kesho tu, nichukue watu nipeleke msikitini kesho tu, siku moja tu tuwachie hiyo kanisa yako, na mtume pia niwachie nusu saa tu hiyo kanisa yako. Na washirika wao wenye mnanisikiza hapa, mnione kidogo kando, kama hao ni walimu wa kutegemewa. Hoja iliyosimama sasa, umekuja utuelezee kama Yesu ni mwana wa Mungu au hapana. Mimi nitakunukuu kisha nifunze. Hapa umetoa maandiko ambayo sitaingia kwa zote, lakini nitapita au sio kwa ile ya mwana wa ahadi na mwana wa utumwa, kwa sababu hapo ndio ulibobea sana. Lakini huku kwingine wewe mwenyewe umemaliza kesi, inamaanisha humjui Yesu. Umekuja na ukainsist hapa wakati uliposema, ulipotoa andiko la Emanueli, wakasema kwamba Yesu ni Mungu pamoja nasi, na kama nakunukuu vizuri, ulisema kama Mungu angekuja mwenyewe vile ilivyo, watu pengine tungechanganyikiwa, ikabidi akuje kwa njia ya mwanadamu. Tumesema mwenyewe, na huyo mwanadamu aliyekuja unataka kutuambia ni Yesu. Sasa mtoto wa Yesu ni nani? Hamuoni kama ile kuchanganyikiwa? Wewe ulikuwa unataka kutuambia Yesu mwana wa Mungu, na kisha anatuonyesha Yesu ni Mungu mwenyewe amekuja kwa mwili wa Yesu. Sasa mtoto wa Yesu ni nani? Kama Yesu hana mtoto na ni Mungu wako, hata huyo Mungu wetu Yesu pia hana mwana, kama Mungu wa kweli vile hana mwana. Lakini turudi katika kweli, hakuna andiko ambayo inasema Yesu ni Mungu bila kuwekwa maneno maneno ya watu kama vile pasta mnafanya hivi. Kama kweli Yesu angekuwa ni Mungu au ni mwana wa Mungu, mngekuwa mnatafuta kujua uzao wa Ismaili, sijui mtoto wa utumwa, sijui Isaia alitabiri, sijui Emanueli alifanyaje. Yote ni kujaribu kuingiza maneno yenu ili msadikishe kile mnachosema. Kwanza tunaenda tuvunje ile ya mwana wa utumwa, alafu nirudi huku penye alimalizia. Rudi katika hiyo kitabu cha Waefeso. Kwanza hapo mimi nashangaa, hiyo andiko ungetuachia sisi, hiyo ni yetu.
Ilikuwa ni Galatia 4:21
Nakuambia hii andiko ni yetu pasta, kama ulikuwa hujui, sasa sikiza elimu yake, ufafanuzi wake, sasa utajua hii ni yetu, sio yenu.
inasema 4:21 Galatia, niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamsikii sheria? Kwa maana imeandikwa, Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Imeandikwa, Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
mmoja kwa mjakazi na mwingine kwa muungwana.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili.
Ule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, na hiyo hiyo nitakuja kukuelezea, nitakufafanulia vizuri, vile tu sio mada yake saa hii, lakini najua muda utapatikana hapa, kwa sababu wakati Eliezari alitaka kumrithi Ibrahimu, hiyo nakutaja tu kwa ajili ya time.
Alipotaka kumrithi Ibrahimu, Mungu akamwambia Ibrahimu, huyu Eliezeri hata kurithi, atakayekurithi ni yule atakayetoka katika viuno vyako, huyo mtoto wa mwili wa ahadi ya kutoka kwa hiyo viuno. Wewe huko tutakuja tu. Huyo ndio alikuwa mrithi kamili wa Ibrahimu. Nakuja, ngoja tumalize hii. Nakupatia hilo andiko. Endelea na andiko.
Lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Hata hii aliyotoa bado inathibitisha hayo niliyosema hapo mwisho. Endelea.
yule mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Yule mjakazi aliyezaliwa kwa mwili
na yule muungwana kwa ahadi.
na yule wa muungwana kwa ahadi.
Mambo haya husema kwa mfano,
Na hii mambo husema kwa mfano,
kwa maana hawa ndiyo maagano mawili.
hawa ndio maagano mawili. Nyinyi mnang'ang'ania moja. Biblia inatambua maagano ya Mungu kwa Ibrahimu ni mbili. Sasa mbona mnachukua moja ingine mnatenga? Hiyo mliowacha sisi tumeichukua, na hiyo ingine mnaong'ang'ania bado ni yetu. Sijui mmebaki na nini? Hii mlima tu hapo. Nataka ona. Tuendelee andiko.
Maana hawa ndio maagano mawili, mmoja kutoka mlima Sinai
Haya ndio maagano mawili. Mmoja kutoka mlima Sinai
lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
pale kwa utumwa ambayo ni Hajiri.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Tulia kabla ufunge hili andiko. Huko Arabuni kuna nini? 1:13 wa Efeso. Na hili andiko usilifute.
1:13
Mwenyewe umeingia huko na mwenyekiti nilikwambia akiingia unaingia.
1:13 wa Efeso, 1:13 wa Efeso inasema ninyi pia katika huyo,
Inasemaje? Unasikia tunaambiwa kuna ule mtoto wa mjakazi ambaye ni katikati yale maagano mawili, na kisha alizaliwa katika mlima Sinai ulioko Arabuni. Sasa tunaangalia huyo aliyoko Arabuni ana nini, au ni agano gani lililoko huko Arabuni?
nanyi pia katika huyo
Nanyi pia katika huyo,
mmekwisha kulisikia neno la kweli,
kupitia kwa huyo tumesikia neno la kweli.
habari njema ya wokovu wenu,
Na kisha habari njema ya wokovu wenu tunaitoa kwake,
tena mmekwisha kumwamini yeye
na kisha tumekwisha kumwamini yeye
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi,
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi. Naona Roho Mtakatifu anampanda mtume hapo.
aliye mtakatifu
Ndiye Mtakatifu.
ndiye aliye Arabuni, Arabuni ndiye aliye Arabuni,
Ndiye aliye wapi? Ndiye aliye wapi? Leo muje mtuambie Yesu ni Mwarabu. Biblia inasema huyo mwenye ametuletea neno la kweli, huyo ambaye ametuambia ukweli wote na kutuletea wokovu, yuko Arabuni. Nyinyi mnakataa. Muje mtuambie leo Yesu alikuwa Mwarabu. Tumalizie. Kwani nimekataa kumaliza?
ndiye aliye Arabuni ya urithi wetu.
Si ndio hiyo urithi wetu? Sasa ngoja kidogo. Hiyo andiko imeisha. Hiyo ndio sasa kuendelea hapo si nyingine.
Imeisha hata nikisoma
Ile aliyo Arabuni ya urithi wetu. Sasa turudi kule kwa Waefeso, Wagalatia. Mimi nilikuwa nataka kuonyesha tu hii Arabuni.
Muhammad hapo Arabuni wake. Sasa wewe naam.
Msomaji, yeye alikuwa anakataa mambo ya Uarabuni na nimemuonyesha mambo ya Uarabuni ni nzuri tu. Tuendelee kwa Wagalatia ili mjue hapa inaposema ya urithi wetu, huu urithi ndio huu hapa. Hapo hapo kwa Wagalatia uliokuja nayo. Mimi hapa nikufungua macho tu, kama maandiko hamyasomangi raundi mtasoma mpaka myaelewe.
Inasema maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni,
Unasikia Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa unatumika pamoja na watoto.
Endelea. Pamoja kwa jua inatumika pamoja na watoto. Malizia, kuna kitu hapo chini. Endelea. Huu urithi unatajwa tu hapo hapo. Endelea.
Leta hii.
Kuna hiyo andiko iliyosema kwamba watoto waliowachwa, wawili aliyewachwa ndio wengi kuliko
Nitafute kwa hii mambo ni Wagalatia 4:20, ilikuwa imefika 25. 25 Galatia inasema Inasema maana Hajiri kama mlima Sinai ulioko Arabuni umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa unatumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa maana yaandikwa, furahi wewe uliye tasa, uliyezaa, usiyezaa, paza sauti, uliye wewe usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa
Watoto wake aliyeachwa peke yake
peke yake ni wengi kuliko wa huyu aliye na mume.
ni wengi kuliko wa huyu aliye na mume. Swali yangu sasa, kati ya Sara na Hajiri, nani alibaki na mume wao Ibrahimu?
Kwa Sara,
Na watoto wa nani ni wengi?
watoto wa Hajiri.
Watoto wa Hajiri. Nyinyi mko kwa umma ya Hajiri, mtoto wa Hajiri. Mko katika umma wa Muhammad. Mnakataa wenyewe tu. Mnakataa wenyewe tu. Wale watoto wanaotokana na upande huu wa Hajiri na ndio umma mkubwa. Toka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa hapa duniani, hakuna nabii mwingine. Hiyo umma zote we are over 2000 years, hakuna nabii mwingine. Watoto wa Hajiri ndio wengi, kwa sababu waliishia kwa Yesu. Nyinyi mnakuja tu, nasikia kwanza anasema hiyo ni yenu, sio yetu. Upende usipende, watoto wa Hajiri ndio wengi. Ni maandiko tena, andiko umeitoa mwenyewe, sio mimi. Oh, muda wangu umeisha.
Mwalimu, muda wako umeisha.
Una bahati, nilikuwa nataka kwenda kutafuta ule Mungu wako mtu, lakini
Safi safi safi.
muda wangu umeisha. Na mimi siwezi pitisha muda hapa, tunataka uadilifu.
Nimekwambia, nimesema wewe utacheza kama referee, ucheze kama striker, ucheze kama ubao. Tena pia msomaji yeye ni chef, lakini pastor ni mwanafunzi. Mimi naomba ayafuate maandiko na kuweza kuyaelewa. Safi. Pastor, nakupa dakika 5.
Umechambua vizuri sana. Umechambua vizuri sana.
Kwa Kiingereza wanasema summarization. Yes, kuja summarize mambo yako, alafu baadaye na mwenzako nitampa dakika 5 ili basi tuingie muda wa maswali. Safi baba, dakika 5 kuanzia saa hii.
Nataka nishukuru Mungu ni kwa ajili ya Mwalimu Isa kwa sababu alisimama ili akaweze kutuchangamsha. Alikuwa anatuchangamsha, na naomba nirudie hiyo fungu nililolisoma, sababu yeye niliona tafsiri yake ni mbovu sana, mpaka anaanza hivi anaona chini, mpaka inamchallenge, mpaka anaanza kufunika.
Aridhika.
Sasa nataka mimi kama mwalimu wa Biblia, wajana wewe ni mwalimu wa Korani, sasa wacha mimi mwalimu wa Biblia niweze kukuonyesha hapo jinsi ilivyo, na ninaamini kwamba kila mmoja aliye mahali hapa anaenda kusadiki pamoja nami yale ambayo anaenda kusoma mahali hapa. Warumi mlango ni wa 6, nataka tuteremke tu hapo.
Warumi
Letea Isa shida kabisa mwalimu, ushike kimakinifu hapo uweze kuelewa.
6:1 nasema, tuseme nini basi?
Inasema nini baba? Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi
Tudumu katika dhambi, ndugu yangu Isa,
ili neema izidi kuwa nyingi?
ili neema izidi kuwa nyingi?
La hasha!
La hasha! Paulo anasema la hasha.
Sisi tulioifia dhambi,
Sisi tulioifia kwa dhambi, yaani kuna mwenye alitufia dhambi, si sisi. Unajua wewe ulifanya tafsiri kimwili kabisa, kwa sababu I'm in the spirit. Sasa mimi nainterpret na tafsiri kiroho ndio upate kuelewa vizuri. Endelea.
sisi tulioifia dhambi
Sisi tulioifia dhambi,
tutaishije tena katika dhambi?
kama sisi tulifia dhambi, tutaishije katika dhambi? Kama Yesu mwenyewe alitufia dhambi, sisi tutaishije katika dhambi? Inafaa tuachane na dhambi kwa sababu kuna yule ambaye alitufia. Endelea mwalimu.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu?
Mfahamu ya kwamba sisi zote tulifanya nini mwalimu?
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu?
Tulibatizwa katika Kristo Yesu.
Tulibatizwa katika mauti yake,
Tulibatizwa katika mauti yake. Naomba mwalimu aweze kuelewa vizuri, sasa anapata ile andiko.
basi tulizikwa pamoja naye
Tulizikwa pamoja na huyu Yesu, huyo ndiye ambaye alikufia tu. Tulizikwa pamoja na yeye
kwa njia ya ubatizo wa mauti, katika mauti
kwa njia ya ubatizo, kwa njia ya mauti, yaani vile ambavyo aliyekufa.
yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu
Kusudi kama Kristo mwenyewe aliyefufuka katika wafu
kwa njia ya utukufu wa Baba,
kwa njia ya utukufu wa Baba ambaye ni Mungu mwenyewe.
vivyo hivyo
Vivyo hivyo
na sisi tuenende katika upya wa uzima.
na sisi tuenende katika upya wa uzima.
5 inasema, endelea hapa.
Endelea kidogo kidogo tu.
Inasema, kwa maana kama ulivyounganika
Inasema kwa maana kama ulivyounganika
naye katika mfano wa mauti yake,
naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika
kadhalika mtawaunganika katika mfano wa kufufuka kwake.
mtaunganika katika mfano wa kufufuka kwake. Nikiambia hivyo ya kwamba yeye alikufa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu, hizo akapingana. Kwa nini unapingana ndugu yangu? Na maandiko hii wazi mpaka Paulo mwenyewe anatufunulia. Tumekuta katika kitabu cha Yohana mlango wa 3:16 tunafunuliwa Mathayo 28 kuanzia penyewe hapo, Yesu Kristo anakufa anafufuka. Kwa nini ndugu yangu hivyo wewe unakataa hilo?
Niendelea
Endelea kidogo.
inasema mstari wa 6 inasema, neno hili ya kuwa utu wetu
Inasema nini? Mstari wa 6 inasema nini? Neno hili ya kuwa utu wetu ama ukawaida wetu ama hali yetu,
wa kale
utu wetu wa kale.
ulisulubishwa pamoja naye.
Unataka kunichanganya hapo, rudia vizuri baba.
Mkijua neno hili
Mkijua neno hili
ya kuwa utu wetu wa kale
ya kuwa utu wetu wa kale,
ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi
rudia tena, ili mwili wa dhambi
upatilike,
ubadilike,
tusitumikie dhambi tena.
tusitumikie dhambi tena. Achia pale mwalimu. Huyu Yesu mnayemkataa kwamba hakukufa, mkakataa hakuzikwa, hakufufuka. Tumethibitisha wapendwa ya kwamba alikufa, akazikwa na siku ya tatu akafufuka. Paulo amethibitisha akasema ya kwamba sisi tutaishije katika dhambi.
Yes.
Yesu mwenyewe alikufia dhambi.
Pastor,
So kwa hiyo nataka kusema ya kwamba
Pastor, muda wako umeisha.
asante. Kwa hiyo nasema tu Bwana wabariki na Bwana watendee mema, lakini mfahamu ya kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuka msalabani.
Na Yesu Kristo alikufa na kufufuka msalabani kwa ajili ya dhambi ya pasta. Lakini nauliza, kati ya wewe na Yesu nani msema kweli? Huyu mwalimu wangu alitoa hapo, nilisikia ingine ilikuwa 8:21 Yohana.
Nami naondoka, nanyi mtanitafuta,
Nanyi mtakufa katika dhambi zenu. Yesu anaongea mtakufa katika dhambi zenu.
Unakuja kuhubiria watu Yesu amekufa dhambi zenu, na nyinyi wenyewe mkienda kuzika mnasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Mzigo upi sasa?
Mzee wangu, karibu kwa dakika 5. Nafikiri
Sijui kama ni mzigo wa tomato. Unajua mimi kitu moja namshangaa na huyu anayeitwa mtume hapa.
Kwa sababu amekuja anasema mwili wao ulisulubiwa, na mimi sioni hapo alama ya msumari. Nikisema hivyo anasema na tafsiri kimwili, yeye akitafsiri kiroho anabadilisha maneno ya Yesu. Yesu niliwatolea andiko, anasema mtakufa katika dhambi yenu. Wewe umekuja kwa mjomba wenu Paulo, anasema mlikufa na Yesu. Hivi unapomfuata sana Paulo, ndugu yangu pasta na mtume hapo, utapotea. Kwa sababu kwanza Paulo amekuja kupinga Yesu, na jambo la pili ni muongo. 3:7 Warumi. Wacha nisikufuate sana kwa maandiko yako, unasema na tafsiri kimwili. Wacha nikusaidie. Hiyo maandiko unasema na tafsiri kimwili, nani kaleta?
3:7 Warumi inasema
3:7 Warumi. Na huyo huyo mwenye anasema maneno haya ndio kaandika huko kwamba mmekufa na Yesu, mmezikwa na Yesu na kaburi yako na Yesu. Mimi sijaiona hapa Sangalo.
3:7 Warumi inasema, lakini ikiwa kweli
Nasemaje? Ikiwa kweli ya Mungu, usiweke komaa penye hakuna, kubadilisha sentensi.
okay, sawa. Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake
Unasikia, ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake,
kwa sababu ya uongo wangu mimi Paulo, ya uongo wangu,
kwa sababu ya nini? Kwa hivyo Paulo anatuambia nini?
anasema yeye ni muongo,
Sasa kama mtu ni muongo, akikwambia alikufa na Yesu, ni kweli au ni uongo? Mtu akikwambia mimi uongo wangu ndio unazidi kudhihirisha utukufu wa Mungu, alafu anakuambia nilizikwa na Yesu, na yeye mwenyewe yuko hai, hajazikwa, ni mkweli ni muongo?
muongo.
Hivi anahitaji Roho Mtakatifu. Hivi anakuambia mimi nimesulubiwa na Yesu, na kisha unamwona yeye yuko barabarani hana alama ya msumari. Kwa ajili ya nini? Uongo wake. Na sio hivyo tu, 26:9 kitabu cha Matendo ya Mitume.
26:9 Matendo ya Mitume 26:9
Hapana, mko na kazi. Leo usiku mwende msome Biblia, leo naona mko mmejiandaa. Na somo mchague kabisa somo ya kesho. Hii leo mimi naona mko mmejiandaa. Mnipatia kazi rahisi sana. Mungu enda niumishe kichwa kidogo. Lakini kwa mimi naona ni kama na unajua ile maji ya bahari ile ni maji ya chumvi. Ile ni nzito. Kuogelea ni rahisi. Sasa mimi nilikuwa nafikiri nimekuja huku sasa kuogelea River Nzoia najitahidi, kumbe niko kwa maji ya chumvi. Naogelea tu rahisi rahisi nikienda. Kesho kwa mtume huo mmejiandaa. Hii leo mimi naona mlishtukiwa hii. Soma.
Inasema 26:9 Matendo inasema, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Huyu anayesema maneno hayo ni nani? Ni Paulo.
Paulo
Paulo anasema mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba alipasa nifanye mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu wa Nazareti. Na ndio maana Yesu wa Nazareti anasema mimi nyinyi mtakufa kwa dhambi yenu. Paulo anasema mlikufa na yeye. Si andiko umeleta mwenyewe pasta kwamba mlikufa na Yesu. Hiyo andiko imesema Yesu alikufa peke yake, imesema mlikufa na yeye. Na wewe ulikuwa hata hujazaliwa hapa Sangalo bado. That is 2000 years ago, wewe ukakufa na Yesu. Na ukatoa andiko ati mwili wako wa kale. Kwa hivyo ile mwili ya 2000 years ago ilikuwa bado ni ya Sangalo au hii mpya ndio ya Sangalo? Vile maandiko umetoa kwa maana ya kuonyesha kuna maneno unaweza kuja ukasema pasta na ukasema kwamba sisi hatuna roho tutafsiri kama vile roho inavyotafsiri, lakini kama tunafuata jinsi ambavyo maandiko yanavyosema, haingekuwa na andiko yoyote inayosema kwamba kila mtu atachukua furushi lake, na Yesu ashachukua mafurushi yote, hata mungeimba. Na kama ingekuwa ni hivyo, andiko kama Yohana waraka wa kwanza wa Yohana 1:8 isingekuwa kwa Biblia. Kama Yesu alikuja akachukua dhambi za
waraka wa kwanza
wa Yohana 1:8
1:8 nimeipata, inasema tukisema kwamba hatuna dhambi
inasemaje? Tukisema kwamba hatuna dhambi.
twajidanganya wenyewe.
Sasa kama tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Kwa maana hiyo tuko na dhambi. Sasa dhambi gani tuko nazo? Na mimi nasema Yesu alibeba zingine msalabani. This is a contradiction. Oh, najua muda umeisha. Na mnakuwa na bahati wakati nataka kuingiza sindano. Daktari anasema hapana, mpe Panadol.
Naam, Naona dalili ya mvua imekuja. Naona mvua imekuja. Mwalimu angalia juu, pastor angalia juu. Naomba waangalie juu, kesho jiandae kuja mapema. Utaanzia hapo hapo kwenyewe. Lakini she, haki ya Mungu niko na kinyongo kidogo. Ningejaribu huyu pastor huyu. Sasa kwanza nimesikia umesema wewe ni mtume. Umesema wewe ni mtume. Leo anakuita wewe mtume. Mpe microphone kwanza kwa dakika moja tu.
Ni wewe wasema.
Lakini wewe hujasema. Wewe hujasema. Swali, wewe ni mchungaji?
Mimi ni mchungaji.
Wewe ni mchungaji?
Yeah.
Sikia hii sasa. Nakupa mbili alafu nifunge mkutano.
Nipe.
Chukua Biblia hiyo. Mpe hiyo Biblia sasa. Mpe Biblia. Naomba kama wewe ni mchungaji, sikia hii. 56 Yeremia. Mpe mwenyewe kwanza sema. Kulingana na mafundisho yake sio? Wacha kwanza nimfunulie hiyo. 56 Yeremia. Kama watu wa Sang'alo, huyu ndio mchungaji wenu. Sikiliza sasa, mtakia sema mwenyewe. Soma.
Haya, mstari wa 6, Yeremia 50 mstari wa 6.
Inasemaje?
Watu wangu wamekuwa kondoo
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza,
Naam. Sikiliza sasa. Biblia inasema, sikiliza mchungaji, nikikwambia endelee tuendelee.
wamewapotosha.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza. Mchungaji kama huyu ndiye anakuja nasema, sijui Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zake, Biblia yake inasema utabeba furushi lako mwenyewe.
Aha.
Amesema mwenyewe alikufa na Yesu kule zamani, hana hata msumari kwa mkono, wewe uko hai. Sasa unapoteza watu. Sikiliza hiyo Biblia inasema wachungaji wamewapoteza. Endelea basi juu kwa nini?
Wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha milimani, watakwenda
Watu safi mlimani, simamia hapo, simamia hapo kwanza, basi simama. Wamewapoteza wapi? Wamewapoteza wapi? Sema, wamewapoteza wapi?
wamewapotosha milimani.
Wapi? Mlimani. Wewe sikia msema kwenda mlimani, lakini wewe na Shakahola kule mnaenda kule.
Wao ni watapeli, hata kuna Waislamu ambao ni watapeli, hao ni watapeli.
Hao ni nini? Sikiliza, hao ni nini? Hao ni watapeli. 56:6, 56:9 Isaya. Waanzie 9. Nafunga na wewe shehe kidogo tu, yaani wewe nilikuwa namtamani, nilikuwa namtamani sana, lakini mwalimu wangu lazima nikupe heshima yako. Wallahi wallahi wallahi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
56:9.
56:9 safi, enyi hayawani ya mwituni.
Enyi hayawani wote wa nyikani, njoni mule enyi hayawani wote wa mwituni.
Safi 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 safi.
Mstari wa 10, walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa.
Walinzi wake ni vipofu. Simamia hapo. Biblia inasema walinzi wake wote ni vipofu. Wewe ni mchungaji sawa, wewe kipofu. Kwa kuwa endelea, imekuwa moto.
Na maarifa wote ni mbwa walio
Rudia hapo
wote ni mbwa walio bubu.
rudia kumi vizuri mchungaji.
Haya, ndarudia, walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu,
Safi safi. Wote ni mbwa walio bubu. Unajua mbwa walio bubu?
hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi, na mbwa hao wanachoyo sana,
Safi safi safi. Naam. Safi safi
hawashibi kamwe.
safi. Vile sikiliza, vile wewe hujasoma maandiko ya kukwambia Yesu si mwana wa Mungu. Safi, endelea.
Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Asalamu alaykum wa rahmatullah.
Na hao ni wachungaji wasioweza kuyafahamu nini tumefahamu leo. Hoja, sikiliza. Biblia inasema Yesu, inasema utakufa katika dhambi yako inakataa. Biblia inasema wewe nini? Inasema wewe nini? Mimi wewe mbwa aliye Mungu, sio mimi. Inasema mchungaji asiyeweza kuyafahamu maandiko. Wewe huku Biblia kwa wangu anasema Yesu hakufa msalabani, wewe unakazana alikufa msalabani. Maandiko anakuambia sasa, kati ya wewe na Yesu nani anasema ukweli?
Yesu mwenyewe anasema ukweli.
Okay, 8:21 Yohana. Sinataka sema ukweli. Ukweli, mimi nataka ukweli. Kati ya wewe na Yesu nani amesema ukweli? Amesema Yesu, nafunga na wewe. Hapana, mimi sijatumia andiko vibaya. Ukitaka nitumie vibaya ndio tumie utakimbia. Nianzie nyuma. Ukiwa wewe mwenyewe bado unataka nianzie nyuma na wewe mwenyewe unatangaza na kiwepo. Soma 8:21.
Yohana ngapi? Yohana 21.
Inasemaje mwalimu?
Yohana 21.
8:21, sijakwambia 21, 8:21.
8:21.
Inasemaje?
Biblia inasema ya kwamba basi akawaambia, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Mimi naondoka, nanyi mtanitafuta. Huyo nani anasema? Ngoja, simamia hapo. Nani anasema?
Huyo ni Yesu.
Sawa, salamu alaikum. Utakufa katika dhambi yako.
Situngeendelea na hiyo na kusoma tupate vile.
Basi mapasta, fanye hivi, kwa kweli mvua iko karibu na kesho tukuje mapema.
Yes. Yes.
Mnachagua somo gani kesho?
Asante.
Tuchague kesho. Sawa, mko sawa. Wewe chagua. Basi pasta, kwa kuwa mvua inakuja, omba ombi fupi fupi fupi, tufunge mkutano.
Baba, nakushukuru, ninakubariki, ninakutukuza Bwana, maana wewe ni Mungu. Asante Bwana ni kwa ajili ya mkutano huu, umekuwa na malengo na kusudi mtakatifu kwa kubadilisha wananchi. Baba yangu mfalme, sisi kama mitume, sheria na watumishi wako tunasema ni asante. Wewe Bwana, barikiwe mfalme, pewe sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu. Zaidi ya yote Bwana, imefika wakati wa tamati mtakatifu, tunaomba ya kwamba Yesu hatufunge mkutano, bali tunaahirisha ni kwa ajili ya wakati, e Bwana. Nasi tunaomba ya kwamba Yesu tutakaporejelea mahali hapa siku ya kesho, ukaweze kusimama nasi, ukaweze kututetea, ukaweze kutupa mwelekeo kwa utukufu wa jina lako. Asante mtakatifu, nafunika kila mmoja mahali hapa na damu ya Yesu. Wanafunzi wote Bwana wa shule hii nawafunika na damu ya Yesu, na wale wote wanaoishi mahali hapa Bwana nawafunika na damu ya Yesu, nikiomba ya kwamba Bwana tutakapozidi kuwa mahali hapa, hili neno litawachenga, litawafungua Bwana kwa utukufu wa jina lako. Asante mtakatifu uishie milele, maana Bwana unaenda kutenda, na ni kwa Yesu Kristo ninaomba nikishukuru, amen.
Amin. Alhamdulillah alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu. Ya Rabbi, tunakuomba tuongoze katika rehema zako, tufungue milango za baraka na milango za heri, tusire zako ya ala, tujalie wazuri katika dunia na kesho ya kiyama, tusije aibu zetu.
Amin. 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 Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamu ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Wanafunzi wa university mkae karibu, mtasaidiana kupeleka mitambo pale.
Alafu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Najua mkutano umeisha. Mwenyekiti ameniambia kuna mtu hapa anataka kusilimu lakini ameogopa kuja hapa mbele ya wachungaji. Kama kuna mtu yoyote huko katika nyinyi, kwa sababu tunawapata sana jioni jioni, tukishatoka ndio mnakuja. Kwa hivyo hata ukitaka kuja kwa hapa ni sawa, au hapo penye mwenyekiti anasema kuna jamaa hapa ametaka kusilimu. Sasa mbona mapasta mnatia watu wenu wasiwasi? Na mwingine yoyote ambaye anataka kusilimu kabla hii mvua inaianze, mnaweza kuja hapa mkatuweza kutupata na utaweza kuwa Muislamu. Kusilimishwa sio jambo kubwa, ni kuingia tu katika Uislamu, ni kwa kutumia kauli, kwa kukiri kwa moyo na kukiri kwa kinywa na kuamini kwa moyo. Inshallah mwenyekiti utanionyesha ni nani huyo alikuwa anataka kusilimu, na yoyote mwingine anayetaka kusilimu kwa sababu ya mvua mnaweza kutuona hapa inshallah.
Safi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo moto, sasa kesho tunaweka mafuta.
Ako wapi? Mwenye anataka kusilimu.
Naam. Jamani, kesho naomba mjaribu kuja kwa wakati.
Twende mkamwone. Anauza vitu kwa duka sasa tutamwendea. Oh. Sawa, Sheikh, tumemaliza hii. Imekuwa mzuri sana, imekuwa mzuri zaidi.